Ooh, dada. Ooh, mama. Ooh.
Oya. Vipi?
Aha, mzee, inakuwaje?
Safi. Mbona mapema sana mzee?
Bwana, leo kiukweli hamna hata vichwa ndugu yangu. Unamwona bora tu njiwa hii, si unajua?
Jana nilikuwa nimechoka. Sasa natoka nije nipige story na wewe tena unaondoka rafiki yangu.
Bwana, kumekucha ndugu yangu. Unajua tunapoishi kule mwanangu. Chelewa kidogo na unashangaa gari nauli 1000, sasa 1000 pesa au rafiki yangu ndio faida yenyewe rafiki yangu.
Sema shida sana. Nakaa vijijini ndio maana.
Polini wapi babu? Kule ito kidogo kodi mtu unaelewana mwenye nyumba. Sasa useme ishi huko babu. Bei baba.
Haya bwana, basi poa mzee.
Baridi mwanangu, kesho asubuhi kama kawaida nini? Tutasomana, mimi ngoja niwahi.
Poa, mimi ngoja niulize.
Mama, mimi asubuhi mapema nawahi hapa.
Hiyo pesa ni ya kwangu. Kwa hiyo hapa nadai jasho langu. Nahitaji pesa yangu. Wewe usiniambie kwamba utaingiza sasa hivi. Na utakapoituma hiyo hela hakikisha kwamba unatuma na kutolea. Au mtu ailete hapa na pikipiki, nahitaji pesa yangu. Nadhani tumeelewana.
Kubwa, shikamoo.
Kama shikamoo ni mali, nenda kauze upate pesa ujenge nyumba yako uishi nyumbani kwako.
Mama, kuna shida kwani?
Hivi wewe ni wakuletea yule kahaba wako hapa nyumbani kwangu? Atanifanya nini mimi? Hana uwezo wa kunifanya kitu chochote kile. Unanielewa? Hiki ni kisiki cha mpingo wenye shoka ameshindwa. Upo babu?
Sasa mama,
hakuna cha sasa. Ninavyoona naona nyumba hii itakushinda. Utatafuta pa kwenda. Nishamaliza.
Viatu vimepangwa.
Sancho Latino.
Oa, vipi ndugu yangu?
Sancho Latino kama kawa. Oa, mapema sana uongo.
Bwana mwenyewe sielewi hapa.
Oa, ni saa ngapi?
Ndugu yangu unanawa.
Kwani vipi sasa?
Hiki chakula ndugu yangu sielewi
Chips za wapi?
Oa, unakula hiyo mama?
Nakula.
Sijui nani kapika unajua.
Oh, unasema kilicho kwa mchawi au?
Na kumbe unadhani
Unadhani kwa mchawi au?
Sikiliza nikwambie, kama tunakula sisi tu, lakini kiukweli mwenyewe sijapika na
Kuna mgeni hapa.
Kwa hapo mwenyewe sielewi, lakini
umeleta za mgeni au zako? Zetu.
Hapo bado za moto ujue. Mimi sielewi kabisa nani kaleta, naona tu mazagazaga leo.
Kivipi yani? Gari la kaza nani?
Hivi wewe ni wakuletea yule kahaba wako hapa nyumbani kwangu?
Atanifanya nini mimi? Atanifanya nini mimi? Hana uwezo kunifanya chochote kile. Unanielewa? Unanielewa? Hiki ni kisiki cha mpingo wenye shoka ameshindwa ameshindwa.
Hiki ni kisiki cha mpingo wenye shoka babu.
Nikutunge langu ua uzuri peke yako. Ah, mzee vipi?
Fresh, naona umechelewa mzee.
Safi.
Oya.
Eh.
Mzigo kuna jamaa ameleta, sema kuna bosi ndani hapa. Nitakuja kupa maelekezo, sawa?
Basi fresh, wai chapu unielekeze nini?
Nakuja, ngoja kwanza nimalizane na mzee afu narudi.
Namaliza kupanga hapa tutavifanyia. Kajifanya kama hana gari, fanya kama hana. Ah, vipi kiongozi, karibu. Ah, safi na wewe.
Shika makaa.
Ah, kama eh.
Samani, kuna viatu vyangu nimemwachia hapo mlinzi, sijui amekupa maelekezo.
Ah, okay. Alinipa viatu lakini kunielekeza sasa, si ndio hivyo au?
Haya, ni hivyo.
Ehe.
Ila sasa nilimpa maelekezo.
Nielekeze kwamba
Kuna hapa sehemu ambayo imefumuka fumuka hapa.
ndio.
Aweke sawa.
Eh.
Sawa, na gunda ipige pige huu.
Humu si ndio?
Ya, na kuna hiki kingine iko.
Eh, hichi.
Ya hapa. Hapa aweke gundi.
Basi haina shida, yani kazi ndogo sana kwa sababu hapa nitatia nani hapa nitaikavia. Kwa hiyo saa ngapi unataka kufuata?
Sio muda mrefu sana, ingia tu hapo kati. Yeah.
Baridi haifiki saa 10 yani. Maana namalizia hivi hapa hapo nitakufanyia kazi yako hapo.
Poa poa, fanya hivyo basi.
Hamna shida ndugu yangu, karibu sana.
Haya, sawa sawa.
Karibu.
Asante, habari.
Ah, safi. Mambo vipi? Mhm. Shida yake nini hizi?
Nibadilishie soli.
Ah, sorry, okay. Kajikaza. Wakantona. Oa, we, yule dada alikuja hapa sasa hivi, umemwona kaelekea huko si ndio? Nacheka, unacheka nini?
Wewe si unaongea peke yako pale, kuna nani ambaye amekuja hapa?
Ah, Kantona ndugu yangu. Kiatu si hapa hiki au macho yangu hayaoni siku hizi. Kwenye kiatu nimekutana na huu ujumbe, ajisomee. Hakuna niambia naongea peke yangu vipi ndugu yangu?
Wewe umechanganyikiwa rafiki yangu ongo.
Hakuna niambia mimi nimesha nakwambiaje, hii karatasi nimeikuta ndani ya kiatu. Umeona ndugu yangu? Karatasi ina maandishi, wewe uoni?
Sasa humu kuna nini humu?
Babu wewe uoni?
Wewe unaona nini humu?
Oh, Kantona. Ndugu yangu, karatasi ilikuwa imeandikwa kabisa maneno tena kwa herufi kubwa kichwa.
Bangi sio nzuri. Oya, mimi naenda zangu na nichanganya.
Kantona, niamini ndugu yangu, hii karatasi.
Antona. Oa mzee. Oa Kantona. Njoo one time basi chap kidogo. Njoo nikuonyeshe ule demu. Kuna demu kapita hapa kafana na yule alokuja asubuhi, nataka kukuonyesha kwamba ndo yule au sio yule. Pasa kidogo. Vipi ndugu yangu sasa? Acha masiala basi, hem njoo chapo one time.
Nasikia mwanangu? Yaani ingekuwa bangi ningesikia harufu ya bangi. Ila wewe unaonekana una malaria. Kapima.
Bwana hebu sikiliza. Asubuhi umekaa hapa kuna mwanamke kaja pale kaniletea hivi viatu ndugu yangu. Mimi nakuapia, mimi sina utani na wewe.
Hivi kwa akili yako mimi nimekaa hapa mtu aje pale ofisini kwako nisimuone amepita?
Ndugu yangu nakuapia kabisa, Mungu ananiona nakwambia.
Nasikia mwanangu? Huo ujinga huo. Hayo mataila yako hayo. Peleka huko kwa afu na ukiendelea hata ofisini kwako ndio sikatumia.
Sasa hivi viatu nahisi nani kaleta? Wewe unaona mimi nimechanganyikiwa ndugu yangu, hebu niamini basi hata dakika moja ya babu. Antona, hebu njoo basi hata
Oya! Shika hii kunywa. Maana ukawahi kusema hata mimi hujaniona hapa.
ndugu yangu, kichwa kinagonga kweli.
Hayo malaria na nimekupa hiyo dawa na uende hospitali. Sio kwa katulia kidogo afu kaendelea tena kuzingua zingua.
Hamna nani.
Wewe kapumzike tu nyumbani hapa nitakufungia mwenyewe.
Da bwana, nitashukuru.
Haina no.
Nashukuru. Tutasomana basi kesho.
Poa.
Buku eh?
Eh. Oa mwanangu mimi nawahi. Fanya hivyo bwana, mimi nawahi kweli bwana. Mbona muda wote unajisachi wewe?
Na sioni alafu wezi amini.
Wewe ni vipi sasa mwanangu? Muda huo basi mwanangu hivi.
Hapana, kuna
Mbona simu yako nipitie.
mimi nitakuwa nimeiangusha hii maanake.
Ah, hiyo miayusho unaleta wewe, mimi nawahi bwana. Mbona kama hivyo wewe? Ngoja unisaidie basi. Bwana tunapoa mwanangu, sisi tunawahi tunaenda na muda kazi za watu. Mimi naondoka nawe hiyo utakuja maskani bwana.
Ndugu yangu.
Kweli utakuja.
Hiyo simu ndo mawasiliano yenyewe sasa ukiondoka nayo itakuwa.
Wewe utakuja maskani, mimi naondoka.
Mimi niko na 2000.
Mimi utakuja maskani, mimi naondoka.
Usifanye hivyo sijali ndugu yangu.
Hey, fundi, kuna nini?
Sasa bwana nidai 1000 sasa hapa sijui hela nimeangusha wapi alafu kuchukua simu.
Dada yangu huyu kaja maskani, ananiambia nipeleke sehemu fulani. Namfikisha hapa ananiambia hela hana.
Baba, hizo bahati mbaya zinatokea, si binadamu ndugu yangu.
Oh, sawa sawa sawa. Ni bei gani unamdai?
Moja tu dada. Alafu sambaa kuja simu tatu na hela.
Hamna, yani kwa nina 2000 kabisa ndugu yangu.
Aya basi sawa, hii hapa, shika.
Unazingua bwana. Shika simu yako.
Saidia basi simu yako. Baridi bwana.
Poa fresh.
Siishi hivyo ndugu yangu. Barikiwe dada yangu.
Usijali, naona una sweet kweli. Twende ukanywe maji.
Kwani kwako hapa?
Ah,
Asante bwana.
au umepagawa na deni lako?
Hamna ndugu yangu.
Karibu.
Asante.
Kwa hiyo ndio umekataa kabisa kuingia ndani.
Hapana dada yangu, siku nyingine. Panatosha kabisa hapa.
Karibu.
Asante sana.
Da, damu kiukweli umenisave sana leo. Yaani singekuwa wewe sipati picha hapa ingekuwaje.
Usijali, kawaida. Ya, japo umekataa kuingia ndani.
Mimi niseme asante. Siku nyingine labda tu nikuulize, maana hatufahamiane vizuri. Mimi naitwa Sancho au Shushaina kama ulivyoniita pale. Sijua mwenzangu anaitwa
Mimi naitwa Betty au Betrida. Vyovyote utakavyopenda.
Betty.
Vipi, mbona umeshtuka?
Hapana, lakini hamna kitu. Basi tu labda mimi ningeomba ni wai.
Ya, sawa, karibu.
Basi mimi nikuage dadangu.
Haya, sawa, karibu.
Habari yako Sancho?
Sasa hivi
Salama.
karibu.
Asante.
Saidia nini?
Nimekuletea viatu vyangu.
Umenishtua, nilikuwa najiuliza umenijuaje sijui.
Wewe ni maarufu, wewe ni fundi mashuhuri.
Ehe, kwa hiyo hivi tuvifanyeje? Maana naona ni tatizo.
Nikurudishia tu uzi.
Okay. Hamna shida basi, hivi mpaka kesho, maana sasa hivi nishafunga ofisi, unajua. Labda kesho sijui utakuja kuvipitia mwenyewe.
Nitamtuma mtu akikutajia tu ametumwa na Betilda, basi utampatia. Yeah, Betilda.
Betilda. Betilda.
Yeah, Betilda.
Oho, Latino vipi? Vipi baba? Mapema sana. Kwa kinyonge leo.
Bwana, matatizo mwana.
Matatizo gani tena?
Ndugu yangu, ukisikia dunia hadaa, ulimwengu shujaa. Amini.
Basi sikuelewi. Mbona tena mafumbo mafumbo, misali misali? Nini shida tena?
Bwana, leo asubuhi mwanangu nimeingia golini pale, au sio? Fungua goli nini, nikapata mteja yani wa kwanza kabisa. Shida yake nini hizi?
Nibadilishie soli.
Sorry, okay. Kaza. Bali na hivyo tumekuja hapa na bodaboda hapo mtaa wa nyuma hapo, si unajua? Buku eh?
Una nini?
Bwana, nidai 1000 sasa hapa sijui hela nimeangusha wapi hapo. Kuchukua simu.
Dadangu kaja maskani, ananiambia nipeleke sehemu fulani. Namfikisha hapa ananiambia hela hana.
Baba, hizo bahati mbaya zinatokea, si binadamu ndugu yangu.
Oh, sawa, sawa, sawa. Ni bei gani unamdai?
Moja tu dada. Alafu sambaa kwa simu tatu na hela.
Hamna, yani kwa nina 2000 kabisa ndugu yangu.
Haya basi sawa. Hii hapa.
Unazingua bana.
Shika.
Shika simu yako.
Saidia basi yangu. Baridi bwana.
Poa fresh.
Siishi hivyo ndugu yangu. Barikiwe ndugu yangu. Labda tu nikuulize, maana hatufahamiane vizuri. Mimi naitwa Sancho au Shushaina kama ulivyoniita pale. Sijua mwenzangu anaitwa
Mimi naitwa Betty au Betrida. Vyovyote utakavyopenda.
Betty.
Mbali na hivyo, nashuka sasa narudi kwangu hapa. Nipo getini dakika 0, yani dakika chache tu zilizopita na kukwambia babangu. Naitwa jina. Dada mwingine ananipa hivi viatu.
Nikurudishia tu uzi.
Ah, okay. Hamna shida basi hivi mpaka kesho, maana sasa hivi nishafunga ofisi, unajua. Labda kesho sijui utakuja kuvipitia mwenyewe.
Nitamtuma mtu akikutajia tu ametumwa na Betilda, basi utampatia. Yeah, Betilda.
Betilda. Betilda.
Yeah, Betilda.
Unajua nini?
Nakusikiliza baba.
Mimi mambo ya kishirikina mimi sifagilii kabisa. Mimi mambo ya kishirikina? Wewe utajua mwenyewe bwana. Mimi mambo ya kishirikina mimi hapana ndugu yangu.
Ah, wanoe.
Kwa mimi hapana bwana.
Ah.
Sanjo.
Mambo vipi?
Safi. Una matatizo gani? Mbona upo hivyo?
Matatizo tena kivipi ndio? Matatizo sina.
Sanjo. Yaani mimi nakujua vizuri sana. Nilivyokuona tu nimekuona una matatizo. Niambie una matatizo gani?
Hapana, mimi niko sawa.
Sawa, kama mwenyewe unasema upo sawa, poa, baadaye natoka kidogo.
Hamna shida. Lakini kweli inaonekana na matatizo na matatizo kweli.
Una matatizo gani?
Hamna, kuna vitu mtu unakuwa na shida lakini haujui namna, sijui nivielezee vipi, unajua?
Sanjo. Yaani niambie kitu chochote ambacho unataka kusema. Mimi niko hapa nataka kusikiliza.
Hamna, sio kama hivyo. Yaani juzi kuna mtu aliniambia vitu vikanishangaza, lakini shangazi yako pia.
Wewe ole wako unitaje, nitakufanya kitu kibaya.
Sanjo. Niambie kuna tatizo gani? Shangazi yangu kufanya nini?
Hapana, sio kama hivyo. Ila
hebu sikiza nikwambie, hebu niambie una matatizo gani? Eh?
Sikiza, hakuna tatizo la maana sana.
Kumbe.
Nakupenda tu.
Sanjo.
Naelewa lakini sio kwamba
Sanjo, yani wewe unanipenda mimi. Sanjo. Sanjo, yani sasa kusema hivyo ndio ulikuwa unaogopa? Sanjo, mimi mwenyewe nakupenda, yani nakupenda toka siku ya kwanza unahamia hapa nyumbani kwetu. Nakupenda, nakupenda.
Lakini Sabini,
Nini?
Ujue kuna vitu sioni kama vipo sawa.
Sanjo. Kuna kitu gani ambacho hakipo sawa?
Mimi na wewe hatuendani sana.
Sanjo, mapenzi hayaangalii hivyo, sawa? Mimi mwenyewe nilikuwa nakupenda ni toka mara kwanza unahamia hapa kwetu. Kwa hiyo usiogope kitu chochote, usiogope shangazi, usiogope nani.
Sabrina! We Sabrina! Yaani ina maana hujui bado uko dukani ama?
Ndio naenda.
We Sabrina, ina maana moto bado mpaka saa hizi?
Auntie, si ndio nawasha sasa.
Sasa tutakula saa ngapi?
Ah, mimi nilijua nafanya kazi moja moja kwanza.
Unafanya kazi moja moja, vyombo vyenyewe hujaosha.
Na viosha wewe auntie, nenda kae tu hapo, tulia tu. Mkenye umeloa hapa. Mimi namaliza njiti tu.
Ah, kwa hiyo unashindwa kujiongeza. Unashindwa kutafuta vijiti ukaweka hapa. Mafuta ya taa ukaweka. Mimi nataka kutoka, unajua Sabrina.
Haya, shaanza tena gugu lako.
Basi.
Salama.
Sasa kumbe vitu vyenyewe vipo wapi? Sijui.
Hebu shika mafuta taa yaweka. Yaani hata kujiongeza unashindwa. Umekaa tu umejibweteka bwete.
Ulijuaje anti?
Unasema kujiongeza.
Nani? Kwani wewe ni nani? Hapana, hapana, we sikufahamu wewe ni nani, mbona sikuoni?
Anti, ana matatizo gani?
Mimi najua.
Oa Noeli, japo sorry.
Oa.
Nakuaje bwana?
Vipi?
Sio safi bwana.
Nini tena ndugu yangu?
Ni bwana ndugu yangu uchawi.
Ah, kivipi tena?
Nimetoka dakika 0 hapa home, au sio? Yaani nimekuta yule shangazi yake nani yule anaitwa Sabrina, sijui Sabrina.
Yule wanaokaa pale upanga kwao pale.
Ndio, na yule demu mwenyewe wapo uani pale, au sio? Sasa nimetoka zangu nje, au sio mwanangu? Nakukwambia yani sijafika mbali na home. Nasikia sauti ya ajabu. Kinoma, yani kama inaniongelesha. Niamini. Yaani nimeongea nayo kabisa, sijui wewe nani, sijui yani unajua?
Kisha tena ndugu yangu.
Nikakimbia ndani nduki, si unajua yani maana sikuwa mbali na home. Nafika home babu namkuta yule shangazi kama ananichekea. Yaani mimi ninavyokuambia nilivyoona vile nikabidi nitoke nikimbie, ndo nakuja huko.
Sasa hivi.
Sasa hivi dakika 0.
Sasa hivi. Hem,
Twende faster babu, niamini.
mbona mna hata mtu?
Bro. Mimi nilikuwa pale kabisa.
Hamna mtu bwana. Sawa. Wapi? Hamna mtu.
Ah, mwangalia usiku hapo ndani. Upo ndani, angalia ndani mwanangu.
Hamna mtu bwana.
Ah.
Wewe ngelako tu. Sio, mlango wenyewe umefungwa. Sio. Mlango wenyewe umefungwa, hamna mtu.
Hem, chungulia dirishani, usiku amejifunga.
Hamna mtu, sio? Hamna mtu, cheze bwana. Mtu pole bwana. Sielewi ya mambo. Sielewi kabisa. Bwana ndugu yangu, mnielezee kwanza. Maana naona hizi siku mbili tatu hapo kuna mitafaruku hata sielewi, yani kila siku kitu kipya, kila siku kitu kipya. Hem, nielezee kwanza. Hem, nielezee, usinifiche chochote, hem nielezee ndugu yangu.
Bro, kinachoendelea hata mimi mwenyewe sielewi kwa sababu kiukweli na wewe tumeishi kwa muda mrefu sana changu.
Kweli, kweli
Sijai kukuletea masihara au matani katika vitu kama hivi ndugu yangu, wewe mwenyewe unaelewa.
naelewa.
Lakini inapofika time nakwambia ukweli, najua ni ngumu kuelewa kwa sababu wewe hakitokei au haukioni, lakini bro, kuna kitu niamini. Wewe vuta picha ile juzi, nakwambia kile chakula unakikumbuka vizuri?
Nakikumbuka.
Bro, kile chakula mimi sijakipika, niamini kwanza.
Kumbuka. Sasa nani kwa amekiandaa?
Ndio hapo kizungumkuti kilipoanzia. Chakula sijakipika na mimi kwangu nimerudi nilikuwa nimepafunga, lakini narudi ndani nakuta chumba kipo kisafi, chakula kimeandaliwa.
Bro, huoni kama kuna jambo linaendelea? Kabla ya hapo yule bi mkubwa yule shangazi yake yule Sabrina alinipa maneno ambayo tayari yaanza kuzunguka kichwani. Ananiambia sijui umemleta mwanamke, huyo mwanamke katika hii ngome itamshindwa sijui. Bro, mimi sijai kuwa na mwanamke, wewe mwenyewe unaelewa.
Je, nimeshindwa kuelewa kabisa. Ehe. Thaminije sasa?
Sasa anaponiambia hizo kauli, nakuja nafungua kufuli kabisa, naingia chumbani nakuta chumba kipo kisafi, alafu chakula kipo tayari. Huu mwenyewe inabidi nipate mashaka bro. Tuache hilo kwa sababu siku ile tulikula chakula afu hatujadhurika, tukaona labda usikute bi mkubwa, yani si unajua, yani kwamba si wenyewe hatukuelewa. Nikaja nikuelezea issue ya Betilda jana, unakumbuka?
Ya Betilda yule nielezee
Betilda anatokea hapa, Betilda, Betilda, Betilda. Bro, yani ni eka eka kila asubuhi. Sijui umenipata vizuri mwanangu. Yani kuanzia ofisini, kuanzia njiani, kuanzia chumbani, mimi mwanangu sina amani. Sijui umenielewa? Sasa ili la leo mwanangu, mimi naona kabisa hapa kuna issue inaendelea. Kwa sababu haiwezekani mimi natoka pale namwacha kabisa yule shangazi anamwambia yule Sabrina apike chakula. Sijui apike, sijui awashe mkaa pale. Yaani nimewacha wanaongea, au sio bwana? Nimetoka sijafika hata mbali ndugu yangu, na kuapia haki ya Mungu tena. Yaani nasikia sauti ya ajabu, yani ile sijui unataka kunisaliti, sijui yani mambo kibao bro, sauti inatisha hiyo mwanangu. Asikwambie mtu, yani niamini. Yaani katika ile eka eka pale naogopa.
Ujue ndugu yangu mimi mwanzoni nilikuwa siamini amini, ila katika maelezo yako kila saa anakuendelea kunielezea nazidi kuamini amini yani unajua.
Kaka, nilichoshangaa zaidi tunarudi nyumbani haukuti hata mtu wakati nini nimewaacha. Bro, niamini kuna issue inaendelea mwanangu, uchawi upo.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Nakusikiliza.
Unajua mimi masuala ya ushirikina mimi siamini kabisa. Nadhani mwenyewe unalijua hilo.
Naelewa ndugu yangu.
Ndio maana hata juzi nusu tugombane pale. Kisa masuala hayo hayo. Sijui nakumbuka.
Nakumbuka.
Sasa mimi nitakusaidia maana wewe ndugu yangu, unaona? Shida yako wewe ndo shida yangu mimi hapa.
Ndio.
Nitakusaidia. Kuna mzee mmoja nilisikiaga sijui yupo sijui mtaa gani hapo katikati hapo. Nilisikiaga mzee hizi issue waga anazisolve sana yani masuala ya dua dua kitabu hivi. Kutumia kitabu yeye waga. Ambao watu wengi sana wameenda kwake wamesaidiwa sana nasikia.
Mzee wapi? Labda kama unaweza kuniunganisha naye itakuwa vizuri, kwa sababu ujue hili jambo sio la kulifumbia macho ndugu yangu.
Karibuni sana.
Asante sana, nashukuru mzee.
Samungu.
Naam. Naam mzee.
Karibu sana. Kubwa zaidi katika ujio wako nilikuwa nafahamu. Nashukuru inshallah Mwenyezi Mungu amekuleta.
Umefahamuje mzee wangu?
Ni jambo la kumshukuru Allah. Samungu, unanikumbuka?
Hapana, hapana.
Hebu nitazame vizuri. Haukumbuki chochote?
Unajua shida dogo, haupendi kunielewa na hautaki kunielewa. Nimeshakwambia twende kwa mamako, anakusubiri sasa hivi.
Mimi siendi, mimi nataka niende kwa Bi Zainabu.
Unasemaje?
Nimekwambia mimi siendi, nataka niende kwa Bi Zainabu.
Hebu twende kwa mamako kwanza, anakusubiri mamako kule.
Nimekwambia mimi siendi, mimi nataka niende kwa Bi Zainabu.
Wewe. Hivyo dogo vipi? Una kichaa dogo?
Mjomba. Mjomba wangu, nakuomba unisaidie mjomba, nimekumbuka.
Mjomba, mimi nitakusaidia. Nitakusaidia sana. Ila pole sana kwa kuwa mtumwa Bi Zainabu.
Samehe mjomba, sikuwa nafahamu.
Mjomba, kukusaidia kwangu mimi nitakupa dawa.
Na hiyo dawa inabidi uende pale ulipomkana mama yako. Ukishafika pale unyunyize ile dawa. Na baada ya kunyunyiza utaikuta pale ile shuka. Kisha uivae, kila kitu kitakuwa kimekwisha.
Hilo tu mjomba?
Ndio.
Basi sawa mjomba wangu, nitajitahidi nifanye kama ulivyonielekeza, maana matatizo yamenizidi mjomba wangu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atakujalia. Tumuombe Allah.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.
Jambo. Marhaba. Sancho yupo?
Hayupo.
Hayupo. Unajua kuandika. Darasa ngapi wewe?
La kwanza.
La kwanza. La kwanza unajua kuandika hivi? Unaitwa nani?
Oliver.
Oliver. Hem, tuone unavyoandika. Oliver. Na mwandiko mzuri. Oliver, nasema basi daftari lako nakurudishia sasa hivi. Nakuletea eh?
Ah, niambie ndugu yangu.
Poa kama kawaida.
Ah, Mungu anasaidia vipi?
Kani uonekani.
Bwana kwa kweli niliingia home, si unajua mwanangu home.
Ah. Dai sasa poleni bwana msiba bwana.
Msiba tena?
Eh, wa bi mkubwa wako.
Bi mkubwa.
Si mkubwa mwenye nyumba yako mzee.
Ah, usiniambie yule mama kafariki.
Uniambia wewe una taarifa?
Haki ya Mungu nakwambia sijui lini.
Mbona tumezika muda tu.
Bwana, sijui chochote ndugu yangu, ndio kwanza narudi yani leo.
Dai sasa bwana. Ngoja napita hapo mbele. Mzee kanituma mara moja.
Hamna noma basi tutasomana ndugu yangu.
Kijua si kama kawaida.
Mungu ana bless, kesho naweza nikafika basi.
Basi haina noma mwanangu.
Pamoja tutasomana basi.
Poa poa.
Ah.
Oh, oh. Na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata huruma, na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata huruma, oh Betilda, oh Betilda, oh Betilda, oh Betilda.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Odi. Sasa hivi.
Sawa.
Sijui samani dada yangu, kuna dada mmoja anamuulizia anaitwa Betilda. Sijui nimemkuta.
Hakuna mtu kama huyo.
Dada mfupi hivi mweupe. Anapenda nywele zake kuweka bleach hivi.
Hapa nakaa mimi mwenyewe. Wewe utakuwa umefananisha jina.
Alisha. Yaani kuna siku nilikuja tukakaa mitaa ile pale, akanipa maji nini. Yaani hapa hapa nyumba hii kweli.
Hapa nakaa mimi mwenyewe na mimi ndio mama mwenye nyumba na hakuna mtu kama huyu.
Yo.
Alafu sikia nikwambie. Saizi ni usiku. Kwenye milango ya watu sio poa.
Haya basi sawa, mimi ngoja ni usiku mwema.
Haya, fanya kweli.
Ooh, dada, ooh, mama, oh, oh. Na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata huruma, na dhihaka nayopata.
Halo Sancho.
Nakuaje ndugu yangu nawe?
Vipi, uko poa mzee?
Ah, safi mwanangu, za masiku mingi.
Vipi harakati, upo dani?
Ah, Mungu ana bless mwanangu. Nimeingia jana hivi mida fulani night, sema sikuwa na salio, si unajua?
Ah, sawa. Vipi barua yangu uliiona?
Nimeiona mwanangu, nimeiona barua yako yani da. Nimesoma afu nikacheka kidogo.
Ulikuwa sahihi mzee.
Sure mwanangu, ya mambo yapo. Da, sema yani nini ujue? Appreciate sana mwanangu, yani haikuwa rahisi mwanangu. Bila wewe.
Mshukuru Mungu wako, sio mimi.
Ah, sio kwamba haina budi kushukuru, yani lazima mimi nikushukuru kwa sababu msaada wako ndo umesababisha mimi nimemkuta yule mjomba. Yani umehusika pakubwa mwanangu yani.
Na mimi nimepiga matambiko mwanangu.
Lini sasa wewe unaingia?
Najipanga kwanza, maana pa kufikia yenyewe sina mzee.
Yani unaweza ukarudi ukanikuta mimi nimehama kwa sababu leo hapa nina mpango niingie hivi kwanza nikatafute dalali hapa nataka kuhama. Si unajua hii nyumba tena ile Maseke afu niendelee kukaa hapa hapa si uchawi rafiki yangu.
Unahama hapo?
Mwanangu naama mimi.
Unahamia wapi? Tafuta room kubwa nije kwako mwanangu.
Ah, basi safi mwanangu, yani hiyo itakuwa fresh zaidi. Ukirudi tutawasiliana, nitakwambia wapi nimehamia.
Basi poa.
Poa basi tutawasiliana zaidi mwanangu. Ngoja mimi niwahi hivi. Ngoja. Sio. Sancho hapa naongea ndugu. Wewe si dalali Idi au? Sasa ngoja nisaidie. Hapo vipi unanipata? Sasa sikiliza. Nilikuwa na shida na chumba ndugu yangu. Nipo huko napokaa nataka nihame sasa. Chumba cha kuishi tu mtu mmoja. Ni mimi mwenyewe yani, mimi mwenyewe tu nitakuwa nakaa peke yangu yani, si unajua mabachela sisi wenyewe. Maeneo yapi unazungumza? Kizuri. Nitajie kwanza mitaa gani maanake hicho cha hapo chini hapo. Fanya kama nilivyokuambia. Mimi hicho sikitaki. Hizo zaniambia hapo sizielewi, nazijua kwa sababu yani hapo maji yanajaa kila siku kipindi cha mvua. Fresh, fanya hivyo tutawasiliana vizuri kwanza. Poa, nitakucheki.
Sanju.
Poa, vipi?
Salama za kwako?
Zima za masiku.
Namshukuru Mungu salama.
Pole na msiba.
Asante. Vipi? Mbona ulikuwa huonekani?
Nipo, niliondoka sema. Vipi mazishi ilikuwa hapa kweli au maanake sijakuta lolote, nakuta nyumba nyeupe.
Tunamshukuru Mungu tumezika salama, tumemaliza. Msiba ulikuwa kule kwa mjomba.
Okay.
Hata hivyo nimerudi tu mara moja, kuna baadhi ya vitu nataka nichukue alafu narudi tena kule.
Sema, mwenyewe unaweza usinikute ndugu.
Kwa nini?
Nina mpango wa kuhama, maanake si unajua mambo yalonikuta.
Sanju.
No.
Yaani kwa nini unataka kuhama?
Sabina, unataka uniambia nisihame? Ina maana wewe ufahamu mauzauza yote ambayo mimi amenikuta.
Sanju. Yaani anti kabla hajafariki alieleza kila kitu. Na uzuri tulimpeleka kwa pasta, kwa hiyo alifanyiwa maombi na alieleza kila kitu. Sasa hiyo sio sababu ya kuhama, maana hamna tena matatizo humo ndani. Sawa, mimi nakuomba tu usihame.
Inanipa wakati mgumu.
Sanju.
Na muda natamani nipate maisha mapya sehemu nyingine, ndio maana nahitaji kufanya hivyo.
Yaani unavyoona anti alizungumza kila kitu. Na uzuri nahisi amefariki salama kabisa. Alafu kingine nakumbuka uliniambia unanipenda. Vipi kuhusu hilo?
Ni kweli nakupenda.
Basi sawa. Na mimi nakupenda sana Sanju. Na sitaki uhame hapa kwa sababu hii nyumba niliachiwa mimi na babangu. Nilivyokuwa mdogo sana yeye alifariki. Kwa hiyo anti ilibidi aje kuishi hapa na mimi. Ndio, yani nyumba yote ni ya kwangu. Anti alikaa hapa tu kwa sababu nilikuwa mdogo nisingeweza kuishi peke yangu. Usihame, tutaishi wote mimi na wewe hapa.
Kweli.
Sawa, ehe.
Basi kama hivyo sio vibaya kwa sababu nakupenda.
Na mimi nakupenda sana.
Kwa kweli nimefurahi kidogo, nina amani.
Usijali.
Sema nini? Unaonaje wapangaji tukawafukuza tuishi vizuri mimi na wewe?
Baba mwenye nyumba, usijali, majukumu yote yapo kwako. Yaani hata ukitaka tuishi mimi na wewe wawili tu. Tutaishi sawa.
Basi hapo.
Sawa.
Dada.
Oh, oh. Na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata, huruma na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata, huruma. Oh Betilda, oh Betilda, oh Betilda, oh Betilda. Ooh, dada, ooh, mama, oh, oh. Na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata, huruma na dhihaka nayopata kisa ukaidi wa tambiko na mateso nayopata, huruma. Oh Betilda,